Habari za wakati huu mtazamaji wa TVE, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Nikukaribishe katika uzinduzi wa kipindi cha Kilimo Kwanza. Hiki ni kipindi kipya ambacho kitazunguka sehemu mbalimbali za Tanzania, ikiwezekana na nje ya nchi, kuangalia kilimo, namna ambavyo kinaleta tija katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini pato la taifa. Mimi ni Scholastica Mazula. Unapozungumzia kilimo, unazungumzia sekta yote hiyo ambayo inaenda kumsaidia mkulima kuingiza pato lake. Karibu sana mtazamaji. Kipindi chetu cha Kilimo Kwanza kimezinduliwa rasmi mapema wiki hii na Mheshimiwa Anthony Mavunde, lakini pia ufunguzi ulihudhuriwa na wadau mbalimbali wa kilimo wakiwemo viongozi wa TVE, mkurugenzi mkuu mtendaji Bwana Francis Caesar, alikuwepo pia Operation Director Bwana Dennis Busulwa maarufu kama Sebo, wadau wa kilimo wakiwemo Costech na wengine wengi ambao walishuhudia uzinduzi wa kipindi hiki cha Kilimo Kwanza. Nikukaribishe mtazamaji katika hafla hii ya uzinduzi wa kipindi cha Kilimo Kwanza. Kwa niaba ya timu nzima ya kipindi cha Kilimo Kwanza tunakukaribisha, karibu sana.
Nichukue fursa hii kuwapongeza uongozi wa EFM kwa ajili ya kuja na wazo hili la kuanzisha kipindi kwa ajili ya Kilimo Kwanza. Ni muhimu sana. Muhimu kwa sababu gani? Kama alivyotangulia kusema dada yangu, kilimo kimeajiri Watanzania wengi. Kilimo ndio kinachangia kwa kiwango kikubwa kwenye pato la taifa. Lakini nchini kwetu tunategemea kilimo kama sehemu ya chakula na ajira, na tuna tatizo la ajira. Binafsi mimi naamini sekta ya kilimo ndio inaweza kutatua ili tatizo la ajira kwa vijana. Kila mwaka watu wanaoingia kwenye soko la ajira ni 800,000 mpaka milioni 1, lakini ni asilimia 10 mpaka 12 tu ya vijana wanaokuwa na uhakika wa kupata ajira. Sasa Kilimo Kwanza naamini itaibua mijadala ya kitaifa kwa ajili ya vijana, namna gani wanaweza kujiajiri kwenye kilimo kwa maana ya mnyororo mzima wa thamani. Kilimo ni sayansi. Kilimo Kwanza TV ama kipindi naamini kitakuja kutuonyesha namna gani unaweza kulima kwa kufuata kanuni hizo za kisayansi. Na mimi kama mdau, kama kijana ambaye nimekuwa kwenye kilimo miaka 10, nitatoa mchango wangu kwenye kipindi hiki kuhakikisha vijana wengi wanaelewa yaliyoko kwenye kilimo kama sehemu ya fursa, na wasione kilimo ni ushamba, kilimo ni utumwa, kwamba unaweza ukawa nadhifu na bado ukafanya kilimo na kikakupa matokeo makubwa sana. Asanteni sana.
Namna gani serikali inaweka juhudi katika kuhakikisha kwamba kilimo sasa kinapewa jicho la kipekee, isionekane kwamba ni sekta ya watu ambao wanaenda kufanya tu kwa sababu wamekosa vya kufanya. Ama sekta ya kilimo ni sekta ya watu ambao wanaenda kustaafu, basi wanaona waende wakapumzike kwenye kilimo. Lengo ni kuweza kuonyesha kwamba kilimo kama sekta nyeti katika taifa, tukiwa vijana smart, tukiwa tuna nguvu, tuna elimu na ubunifu mkubwa, tujaribu kwenda kutoa sasa ule ujuzi na kwenda sasa kuwekeza kwenye kilimo. Lakini serikali nayo pia inatusaidia kufungua njia. Maanake ni kwamba sisi kama Jatu tunasema tuliibuliwa na serikali. Baada ya kuibuliwa, baada ya hapo ni kuanza kuonyesha nini tunachokifanya na kinaleta mchango gani katika taifa, lakini kwa vijana wenzetu kujifunza kupitia kwetu. Kwa hiyo nishukuru sana TVE kwa mwaliko, lakini sisi kama wadau pia wa kilimo tunafanya sana vipindi, tunakuwa tukienda na tukieleza vipindi vya kilimo na changamoto, namna gani ya kuweza kufika na nini hasa tunatakiwa tufanye kama vijana ili basi tuweze kuweka katika tuwekeze nguvu kwenye kilimo. Niseme tu kwamba nitaendelea pia na mimi pia kuweza kushirikiana na wenzangu uongozi wa TVE na EFM pale ambapo kutakuwa kuna elimu inahitajika.
Namna kuweza kueleza tunafanya nini, tumefikaje, changamoto vijana tunafikaje, na namna kuweza kushirikiana, tutakuwa tayari. Tumeshaanza kwenye media zingine hizo, huko Channel 10 tunafanya, TVE imeleta hiki. Kwangu mimi nasema asanteni, kwa sababu tulijaribu kuangalia channel zingine, ukifika nadhani mnaelewa vipindi vya kilimo, ukifika kama mdau ambaye ni sekta binafsi utaambiwa labda uweze kuweka sponsorship pale milioni ngapi milioni ngapi. Kwa kampuni ambazo mnaanza kukisponsor kipindi na kufanya kama hii, kuonyesha kile mnachokifanya kwenye kilimo, inahitaji pia uwezo wa kifedha. Kwa TVE vijana tunahitaji kuonyesha kile ambacho tunakifanya, mtupokee tuweze kuonyesha kwa vijana wenzetu.
Kilimo ni sayansi, lakini pia tunasema tunataka kujenga uchumi wa kati ambao unaongozwa na viwanda. Kilimo ni malighafi, kilimo ni afya, kusudi tuweze kuwa na viwanda ambavyo kwamba kuna wafanyakazi ambao wameshiba. Kwa hiyo COSTECH ambao tuna jukumu la kuratibu masuala ya sayansi na teknolojia hapa nchini, kilimo ni sehemu moja ambayo watu tunaipatia umuhimu mkubwa sana, na kama ilivyoombwa kwenye wizara kwa maana ya kwamba wasaidie kuunganisha taasisi na wadau kuja kutoa ushirikiano kwenye kipindi hiki. Pia COSTECH tunaitikia wito huo kwa maana ya kwamba kuna wanasayansi wengi, kuna mengi wameyafanya, lakini baadhi yake wanakosa fursa sahihi ya kuleta kwa wananchi. Mfano niseme kwamba mwaka jana COSTECH imefadhili maabara kubwa nzuri pale SUA kwa ajili ya kupima afya ya udongo, kwa maana wakulima wanalima, lakini sometimes kwamba mazao gani yalimwe kwenye udongo upi. Tulikuwa na maabara moja Mlingano kule Tanga, lakini pia SUA tumefadhili milioni 400 maabara kwa sababu ya kupima udongo. Pili, niseme kwamba hapa TIRDO tulifadhili maabara kwa ajili ya ile tunasema quality assurance. Unapotaka kusafirisha mazao ya kilimo kwenda nje ya nchi, wanataka maabara ambayo iko certified kusudi ile zao linapokwenda kule nje waweze kupata soko. Kwa tulifadhili pale TIRDO. Hiyo yote ni kutaka kwamba mkulima yeyote, awe kijana awe mtu mkubwa, ambaye hana uwezo wa kufanya maabara yake binafsi au kupeleka nje kwa ajili ya certification, aweze kupata hapa hapa nchini. Kwa hiyo COSTECH tuko bega kwa bega. Ndani ya COSTECH tutafanya kazi kwa karibu sana kipindi, lakini pia kama nilivyosema kuna watafiti wengi ambao wengine tumewafadhili COSTECH, wengine tunafahamu tunafanya nao kazi, wote wanasayansi tungependa wawe sehemu ya hii kuhabarisha wananchi kuhusiana na kilimo chenye tija kwa tafiti ambazo wamezifanya.
Na sisi taasisi yetu, Mheshimiwa Naibu Waziri anatambua kwamba sisi tunasema kilimo ni utafiti, utafiti ni kilimo. Bila utafiti tutafanya nini kwenye kilimo? Nini utafiti unafanya? Taasisi yetu lengo kuu ni kutafiti mbegu kwa ajili ya mazao yote nchini na kupeleka kwa wakulima. Sasa katika taasisi yetu tumekuwa tukiambiwa mara nyingi kwamba watafiti wana teknolojia nyingi lakini ziko makabatini. Tukasema hapana, sisi tuhame kutoka huko. Tuna teknolojia nyingi lakini tunazipelekaje kwa wakulima au wadau mbalimbali? Taasisi ikaamua kwa madhubuti kabisa kuanzisha idara ya uhaulishaji wa teknolojia na mahusiano. Nini hii idara inafanya? Ni kuhakikisha inapeleka teknolojia kwa wadau mbalimbali, lakini vile vile kuwa na mahusiano na wadau mbalimbali wanaojihusisha na kilimo. Na wadau hao ni akina nani? Mojawapo ni nyinyi vyombo vya habari. Wadau wengine wote wapo, tunasema wadau wa maendeleo ndani na nje ya nchi, public private partnership. Sasa wadau wetu wakubwa ni nyinyi vyombo vya habari. Kwa hiyo taasisi yetu ndio maana imeamua kwa dhati kabisa kuja kushiriki na kuona uzinduzi wa kipindi cha Kilimo Kwanza.
Na ikiahidi kwamba tutafanya kazi pamoja na nyinyi. Na kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu kama mtakuwa mmeangalia vyombo vingine, mmekuwa mkiona hii taasisi TARI, TARI, TARI. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi na ITV, TBC na Channel 10, lakini bado tulikuwa tunaona tunahitaji kupata sehemu zingine kwa ajili ya kupeleka taarifa zetu za kilimo kwa wadau, na hii yote ni katika kuunda au kuongeza na kupeleka juhudi za serikali kuhakikisha kwamba kilimo kinamuinua mkulima yoyote awaye, kijana, mwanamke, mwanamme, jinsia zote tunafanya nao kazi. Hivyo basi bado tuna teknolojia nyingi, na kama mnavyofahamu taasisi yetu ina vituo 17 nchini. Mtakuwa mnasikia kuna labda nikipendelee, kuna hiki cha Mikocheni, Kibaha, Kihinga, kote huko taasisi inafanya kazi. Sasa je, tukiwa na vipindi kama hivi, je, utafiti wetu hautafika mbali jamani? Utafika. Kwa hiyo naomba niahidi kwa niaba ya taasisi kwamba sisi tutakuwa ni wadau wenu na tutafanya kazi kwa pamoja, lakini lengo kuhakikisha teknolojia zetu zinawafikia wadau mbalimbali ili waweze kubadilisha maisha yao na tufikie lile lengo ambalo tumepewa kama taasisi, lakini kama wizara na kuifikia serikali kwa ujumla.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru timu nzima ya TVE kwa kuniona na kunipa mwaliko kuja hapa. Hiyo yote ni namna gani mmejipanga kushirikiana na wadau tofauti tofauti. Mimi ni mtu wa media na katika media kuna kuaga na bato, niseme kwamba nyinyi na sisi pengine ni wapinzani, lakini nyinyi hamna dhana hiyo, niwapongeze sana. Ili kukifikisha kilimo mbele, tunapaswa kushirikiana kwa pamoja, haijalishi unatokea wapi, media gani na kadhalika. Na zaidi naomba niongee kitaaluma kwa upande wa vipindi vya kilimo. Mapokeo yake yanakuwa hafifu sana kwa walaji, na nadhani hiyo yote ni kutokana na dhana kwamba watu wamewekeza zaidi kwenye burudani. Nyinyi mmewekeza kote kote na mmechagua fungu jema. Na kwa upande wa kilimo Tanzania, mkulima anahitaji kufikiwa kule aliko, na kwa maelezo ya awali mmeanza vizuri. Mimi kwa uzuri mikoa mingi ya kanda karibia zote nimetembelea na nimefanya kazi na taasisi tofauti tofauti wakiwemo TARI, COSTECH, TFRA na wengine. Na kwa upande wa kumfikia mkulima, yule ambaye anatayarisha hicho kipindi anapaswa kuwa sehemu ya mkulima. Utaibua vipi changamoto za mkulima kama wewe huishi maisha ya mkulima? Kwa hiyo mmechagua fungu jema. Nitoe rai muhakikishe kwamba na nyinyi mnaishi kama wakulima, mle nao, mcheke nao, mtaibua changamoto kubwa na mtaisaidia serikali kupush kuelekea uchumi wa kati na hatimaye uchumi wa taifa utakuwa zaidi ya hapa tulipo. Kama tunavyofahamu, sekta ya kilimo inachangia sehemu kubwa sana ya ajira kwa Watanzania.
Sisi kama kituo tunayo maudhui mbalimbali na tumefanya vipindi mbalimbali bila kupiga kelele. Tumegusa sekta nyingi. Sekta ya michezo, sisi ni TV pekee tuna kipindi cha michezo masaa 3 kila siku live. Hakuna TV yoyote yenye live sports show 3 hours kila siku. Tulianzisha na hatukupiga kelele, kikaenda. Tuna vipindi vya afya tunavifanya kila siku, hatukupiga kelele. Tuna vipindi vinavyogusa jamii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama ni Tetee, hatukupiga kelele. Tuna vipindi vya science na teknolojia, hatukupiga kelele. Tuna habari ambayo tena tumeondoa attention kwa mtangazaji, tukaweka habari ambayo haina hata mtangazaji, na hatukupiga kelele. Tulikuwa na sababu zetu kwa nini hatujapiga kelele, na tunayo maudhui mengi. Nafikiri tumegusa kila ango ya jamii. Kila ango unayotaka kuizungumzia tumeigusa. Nafikiri sisi ni wadau wa kila wizara kwa sababu tuna maudhui yanayogusa kila wizara. Unayeweza tamka wizara yoyote, tutakuambia kipindi gani tunacho ambayo kinahusu hiyo wizara. Hatukupiga kelele.
Kwa nini tulivyoamua kuanzisha kipindi cha Kilimo Kwanza, tumeamua tupige kelele mpaka hata wewe tukualike kuwepo siku ya leo. Very obvious, kirahisi sana mtu anasema bana, asilimia almost 60 na ya Watanzania wanajihusisha na mambo ya kilimo. Hiyo ni sababu ya kawaida sana. Sisi sababu yetu kubwa ukijumuisha na hiyo ni kwamba kilimo kinagusa ango mbalimbali ambazo zinatuzunguka. Kilimo kinagusa sayansi, na tumesikia hapo tunaambiwa kilimo ni sayansi. Kilimo kinagusa teknolojia, kilimo kinagusa utafiti, kilimo kinagusa ajira, kilimo kinagusa kipato, kilimo kinagusa mambo mengi sana. Tukasema hii kazi tunayoifanya sasa tupige kelele, tuwaambie kwamba tumefika sisi kama TVE, tumewagusa huko kwote, lakini mtu pekee atakayetufikisha kwenye lengo letu kuu, na nitalitaja lengo letu la TVE. Huwezi kuzungumzia TVE usizungumzie EFM, upande wetu wa redio. Redio lengo letu ilikuwa tunataka EFM iwe kama maji. Usipoyanywa utayaoga. Hata kama hutaki kuoga unasema we bia tamu, kwenye bia kuna maji. Kwa hiyo kila kona EFM imefika, unaisikia huko alafu iko mbele yako. Tunajihusisha na mambo mengi mengi yanayohusu wasikilizaji wetu. Sasa kwa upande wa TVE, sisi tumesema tunataka TVE iwe kama oxygen. Unaitaka oxygen, you need oxygen all the time. Kwa hiyo kilimo ndo kitatufikisha. Hatutofanya kipindi cha Kilimo Kwanza cha studio, hapana. Tutaenda kila mkoa kwa ajili ya kuwafikia wakulima na wadau mbalimbali. Tutawahusisha wale wote wanaohusika na kilimo. Hatutengeneze kipindi cha studio, hapana. Tunaenda chini. Tumeambiwa hapa tuishi maisha ya wakulima, tutayaishi maisha ya wakulima. Na kwa kupitia hiki kipindi, lile lengo letu kwamba jamani, tunataka TVE iwe ni oxygen unahitaji, Kilimo Kwanza itatufikisha huko. Hiyo ndo sababu kwa nini tumeamua makusudi kabisa tuwaiteni wadau, tumuite Mheshimiwa Naibu Waziri awepo wakati tunazindua hiki kipindi cha Kilimo Kwanza, lakini pia kuambia Watanzania na wale waliopo nje ya Tanzania, kwa sababu TVE inapatikana kwenye DSTV. Kwa hiyo kuna watu ambao wako nje ya Tanzania ambao wanaangalia na wataendelea kuangalia, wataona kilimo cha Tanzania, labda itatusaidia kupata na partners wengine kupata interest na kilimo. Kwa hiyo tunawaambia kwamba TVE nia yetu ndo hiyo, na tutafika kila kona kupitia hiki kipindi cha Kilimo Kwanza, huku tukicomplement na vile vipindi vingine vya sekta zingine zinazotuzunguka.
Kwa bahati mbaya vijana wengi wa Tanzania hawajui umuhimu wa kilimo. Alafu asilimia kubwa hayo ndo maisha ambayo tumekuwa nayo. Wengi tumetoka vijijini hapa. Tunaelewa hustling ya kilimo na faida ya kilimo. Kazi kubwa tuliyokuwa nayo kama media house ni kukifanya kilimo kiwe funk. Yaani kilimo iwe kama bidhaa ambayo kila kijana yuko proud kuenjoy. Hiyo ndo shida kubwa. Kwa sababu wote tunajua hapa tunafanya kazi kwa sababu ya chakula, si ndio? Nani anajua kama chakula kinatoka shamba? Wote tunajua. Lakini hata wale ambao wameamua kufanya biashara ya kilimo na wenyewe pia hawako proud kusema mimi ni mkulima. Ninao washikaji zangu ambao nawatambua kabisa, wanayo mashamba na wanapata hela nyingi kutoka shamba, wanaenda kwenye hiyo biashara yao Jumapili tu. Tena kimya kimya. Unashangaa tu kijiweni hayupo. Alafu nilienda shamba on time. Vipi kuna bi mkubwa? Bi mkubwa bwana anasumbua kidogo, kumbe si kweli. Ana mradi wake kule na shamba lake la mihogo, mahindi, lakini anaenda mara moja kwa wiki, na akienda he is not proud. Inawezekana akaposti picha nyingi akiwa kidimbwi kuliko picha ambazo yuko kwenye mradi wake wa shamba, si ndio? Kwa hiyo sisi, Mheshimiwa Waziri, tukuahidi kwamba jukumu letu jingine ni kuhakikisha tuna change mind ya vijana wengi waamini kilimo ni product au bidhaa au kazi ambayo unaweza ukawa proud na ikabadilisha maisha yao pia. Niliwahi kutoa mfano mmoja. Vijana wengi tunafanya biashara ya nguo, wengi pale Kariakoo.
Nikafanya analysis. Huyu kijana msingi wake wa biashara anaotoa wapi? Kwa vyovyote source yetu inatoka katika biashara zetu za kilimo. Anachukua milioni 30 au 40 anaipeleka China, anaenda kununua nguo. Anarudi, anakaa pale Kariakoo anasubiri mteja aje kununua. Huyu mteja anamsubiri 60% kama umesikia hapa ni mkulima. Bidhaa zake yeye akiziuza, wewe hela unaichukua unaipeleka China. Ina maana akija kununua nguo kwako, wewe unaichukua ile circulation ya hela unaihamishia China. China anakupa nguo zilete Tanzania. Tanzania inabidi uziuze tena. Mnunuzi ni yule yule mkulima ambao pesa yake umeondoa kwenye mzunguko umeipeleka China. So in a long run uchumi wetu hauwezi kukua kwa sababu wewe hauzungushi hela ndani. Ingependeza kama wewe ni mkulima mfanyabiashara, tafuta zao lolote ambalo unajua linahitajika China. So it's either unalima au unasupport mkulima. Kwa hiyo yeye akija kununua nguo kwako, wewe nunua bidhaa zake. Chukua bidhaa ipeleke China, uza. Ile pesa ukitoa China, nunua nguo, lete huku. Umeona huo mzunguko jinsi ulivyo? Kwa hiyo tuna exchange vitu. Sasa hii elimu bado kwa wafanyabiashara wengi hawajui. Anatoka hapa na hela kwenye begi dola 200,000 300,000. Kumbe anaweza kuondoka na bidhaa ya dola 200,000 300,000. Ile bidhaa ikachange kutoka dola 200,000 ikawa dola 500,000 kule China. Akanunua mzigo wa dola 200,000 na akarudi na faida dola 300,000, akaja hapa. Dola 300,000 akairudisha kwa wakulima. Ananunua bidhaa. Akinunua bidhaa mkulima ana hela kuja dukani kwako kununua nguo. Sasa hii hesabu vijana bado hawajaijua. Na Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie si jambo gumu au jambo la kawaida kwetu kuona watu wengi hawaoni hizo nafasi. Vijana wengi wenye nguvu tulifanikiwa kuwabadilisha mind zao wakaamini mziki ni business. Haikuwa rahisi, lakini imefika muda vijana wengi wanaamini nikitaka kufanikiwa, nikitaka kuendesha gari zuri, nikitaka kuvaa vizuri, nifanye biashara ya muziki. Sisi tunataka kuwatumia vijana hao wa muziki, wao ndio kinara wa kupeleka hiyo message mbele. Ipo na time niliwahi kuzungumza na kijana, naambia umeenda kushoot video wapi? South Africa. Okay. Umeenda kushoot sehemu gani? Flyover, hotelini. Okay. Hivi unajua mtazamaji wa kwanza wa video yako ni mtu aina gani? Anasema watu wote wanaangalia, ni kweli, lakini asilimia kubwa wanaangalia hiyo video wakiwa vijijini. Unavyoonyesha flyover ni yaani hajui hicho ni kitu gani. Hiyo ya kwanza. Alafu pili, haimsaidii sana. Ulishawahi kuwaza siku moja ukatenga bajeti yako ukaenda kulitumia pori au shamba la mahindi ambalo limelimwa kisasa? Do you know kama hiyo ni location nzuri sana? Ni location ambayo hata Marekani akiona anasema wow, hii wapi? Hapo ni 2 in 1. Umepromote bidhaa yako ambayo ni bidhaa kubwa Tanzania, na pia umeenda kuwa na unique location ambayo Marekani hatahangaika sana kuipata location. Kwa hiyo sisi tutakuja na mpango mkazi, mpango mkakati. Tutataka poli moja kubwa sana, na hiyo kitu tuliandika siku nyingi sana. Samahani ndugu zangu sikuambia, hilo andiko ninalo muda mrefu sana kwa sababu mimi ni mkulima. Ni katika wale wakulima ambao wanalima kimya kimya. Tunataka tupate eneo ambao tunaweza kuwachukua vijana tukawafungia hiyo sehemu huko porini. Tujenge studio za kisasa huko za kuzalisha mziki, za kushoot video huko. Tupate muda wa kurekodi wakiwa huko, wapate muda wa kuingia shamba wakiwa huko. Wanashinda studio masaa yote hapa, na wengi wao studio zao za kuombaomba. Wakiwa kule wataomba. Timetable itakuwepo kabisa, muda wako huu unaingia studio, kesho unashoot location hii, wewe unashoot kwenye msitu, wewe kwenye shamba ambalo limetibuliwa bila kupandwa, wewe unaenda kushoot kwenye shamba ambalo tayari limeshazaa. Jatu nafikiri una maeneo mazuri sana, tutakutafuta.
Leo nimefarijika na wazo ambalo mmekuja nalo, ambao katika hali ya kawaida usingeweza kufikiria. Redio hii inafahamika kubwa sana kama ni redio ya burudani. TVE inafahamika sana kwa kiwango kubwa kama inatoa sana taarifa za burudani zaidi, na mmekuwa mkiandaa matamasha mengi makubwa. Nakumbuka kuna Komaa Concert na vitu vingine. Kwa mtu anawajua ninyi kupitia burudani. Huo ndio utambulisho wenu, na huo ndio utambulisho wenu sokoni kwenye burudani. Lakini gia mlioibadilisha angani chini ya ndugu yangu Sebo hapa, kuna kitu kikubwa sana mmekiongeza ambacho mnaweza msikione leo, lakini kuna siku mtaona jambo kubwa ambalo mmelifanya. Mimi nilipopata taarifa kutoka kwa Skola, nilifikiri mwanzo nimesikia tofauti. Aliponiambia kwamba Kilimo TV alafu TVE, yaani kana kama mbona vitu viwili haviendani. Lakini mimi nimeshazoea ninyi kuwaona katika burudani. Lakini ili ambalo mmeamua kulifanya la kuja kushirikiana na serikali katika jitihada zake za kukuza kilimo cha nchi hii kwa kuja na kipindi maalum cha kilimo, hakika mmefanya jambo kubwa, na ninyi pia mtakuwa mna mchango mkubwa katika ustawi wa uchumi wa taifa letu, kwa sababu uchumi wa taifa letu unategemea kwa kiwango kikubwa sekta ya kilimo, ambayo ndio sekta kiongozi wa uzalishaji, na kupitia kilimo ndiko ambako tunaweza kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira, ndiko ambako tunaweza kukuza uchumi wa watu wetu wa Tanzania, kuanzia uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa kaya, household economy, lakini na uchumi wa taifa, lakini mwisho kuliko yote kupunguza umaskini wa watu wetu. Kwa tunaamini hii ni sekta ambayo ina mchango mkubwa sana katika taifa letu, na ninyi kuingia kwenye sekta hii maana yake ni mnaungana mkono na serikali katika kutatua changamoto ambazo zinaikabili sekta ya kilimo, na hasa katika kuwabadilisha mitizamo vijana wengi, kushiriki katika shughuli ya kilimo. Bahati mbaya sana, kilimo kimekuwa ni last resort. Yaani mtu akakose kazi benki, akakose kazi kote, atakwambia bwana, sasa mimi nimeamua tu niende nikalime. Ndio sababu ambayo atakupa, maana akishakosa kote, kilimo ni last resort. Sisi leo Wizara ya Kilimo chini ya Mheshimiwa Waziri Bashe tunataka tuifanye kilimo iwe kati ya kipaumbele cha kwanza cha mtu kukimbilia. Lakini haya yatawezekana tu kijana akiona kama kuna tija kwenye kilimo. Vinginevyo hauwezi kumkuta kijana yote anaingia kwenye kilimo. Na ziko sababu nyingi ambazo ziliwafanya vijana wengi wasiingie kwenye kilimo. Lakini moja ambayo wanaiona ni ile ambayo ni stereotype ambayo tukiwa kule shuleni ilikuwa ikionekana kama adhabu pekee ambayo mtu anaweza kupewa ni kwenda kulima. Ukikosa, ukikosea, yani adhabu kubwa sana ilikuwa ni ya kilimo. Watu wanaondoka nayo ile. Kwa leo ukimrudisha kwenye kilimo, anaitafsiri kama ni sehemu ya adhabu pia, kwa sababu ndio amekuwa maisha yote ambayo kayapitia. Anayekosea shuleni adhabu yake ilikuwa ni kilimo. Na sisi leo tunataka tuibadilishe kilimo, kijana aione kama ni sekta ambayo inaweza kumbadilisha maisha yake, ikamuinua kiuchumi na vile vile ikaweza kumjengea uwezo wa kuweza kuishi maisha ambayo angetamani yeye kuyaishi kupitia kilimo. Kwa ndo kazi yetu kubwa ambayo tunataka tuifanye leo kupitia TVE. Mkiwa mnazindua, mtakuwa ni sehemu kubwa sana ya hamasa. Na bahati nzuri pale wizarani huwa tunapeana majukumu. Jukumu ambalo Mheshimiwa Waziri amenipa, jukumu mahususi kabisa kama naibu waziri wake, ni kuwaunganisha vijana na kilimo, ili ifikapo mwaka 2025 tuwe tuna kundi kubwa zaidi la vijana wanaofanya shughuli za kilimo. Hiyo ndo kazi yangu namba moja ambayo nimepewa pale wizarani. Na bahati nzuri mimi niliwahi kuhudumu kama naibu waziri wa kazi, vijana na ajira, ofisi ya waziri mkuu. Kwa eneo la vijana limekuwa ni eneo langu. Natumai kupitia TVE kwa kipindi cha Kilimo Kwanza tutafanya kazi hii kwa pamoja. Tuhamasishe vijana wa vijijini na wa mijini washiriki kwenye kilimo na tuambie manufaa ya kilimo. Lakini zaidi ya yote nitasema sasa ile mipango ya kiserikali, kwa sababu kuhamasisha ni kitu kimoja, lakini la pili lazima kuwepo kuna mipango madhubuti ya kumfanya kijana aende shambani. Vinginevyo tutatumia nguvu kubwa na gharama kubwa, lakini jambo hili halitafanikiwa. Kwa hiyo na sisi kama serikali iko mipango ambayo tumeendelea kuiweka ya kuhakikisha ya kwamba tunamfanya kijana wa Kitanzania ashiriki kwenye sekta ya kilimo, sekta kiongozi katika uzalishaji wa nchi yetu. Kipekee kabisa niwapongeze sana COSTECH. Kilimo chenye tija chochote duniani kote huwa kinafanyika hasa kutokana na matumizi bora ya teknolojia. Hauwezi kukwepa matumizi bora ya teknolojia katika kilimo cha dunia ya leo. Kwa hiyo niwashukuru sana COSTECH kwa initiatives ambazo wameendelea kuzifanya, na tunaamini kabisa ya kwamba kwa ushirikiano ambao tutakuwa nao kwa pamoja tutamsaidia mkulima wa Tanzania aweze kupiga hatua hapa alipo ili aende mbele zaidi. Moja ya changamoto kubwa ambayo inawakabili wakulima wa Tanzania ni kuzalisha kwa tija. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Na hii changamoto ina factors nyingi sana. Yaani mtu ana shamba la ekari moja, analima mahindi, anapata gunia 3, 4 mpaka 5. Imekuwa ni changamoto kubwa. Lakini sisi kama serikali kwa kushirikiana na COSTECH na TARI na wadau wengine, yako mambo ambayo lazima tumsaidie mkulima, na la kwanza ambalo huwezi kulikwepa ni kupima afya ya udongo, ambacho ndio alikuwa anakisema mwakilishi kutoka COSTECH, ya kuboresha na ujenzi wa maabara ya kupima afya ya udongo. Unaweza kupanda zao lolote sehemu yoyote nchi ya Tanzania, sehemu yoyote unaweza kupanda, lakini mwisho wa siku utapata kile ambacho kilitarajiwa, kwa sababu hata pamba unaweza kuipanda kokote, lakini je, itakuletea kile ambacho unakitarajia? Parachichi unaweza kuipanda popote. Na mtu mmoja aliwahi kupanda parachichi, sijui miche alitoa wapi, amekaa nao miaka 3. Ilipoanza kutoka ile inatoka kitu kama kitenesi, yani sio kitenesi, parachichi, yani haijulikani ni nini. Ndio hizo tunazozisema kwamba hauwezi kukwepa sayansi kwenye kilimo. Sayansi na kilimo ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja, na ili kumsaidia mkulima lazima tuyafanye haya. Na ndio maana sisi kama serikali, jambo la kwanza kubwa ambalo tunataka tulifanye na kuweka mkazo mkubwa hivi sasa ni kuimarisha taasisi yetu ya utafiti wa kilimo TARI. TARI ndio moyo wa kilimo wa nchi yetu ya Tanzania. Taasisi hii itatusaidia katika kufanya tafiti mbalimbali za kisayansi na kutoa ushauri wa aina ya mbegu itakayofaa kutumika katika ekolojia ya maeneo ambayo wakulima wanazalisha. Kwa sisi tumeona tuanze kwanza kuiwezesha TARI. Na TARI tunaiwezesha katika maeneo makubwa mawili. La kwanza, bajeti ya mwaka 2020 2021 ya TARI ilikuwa ni shilingi bilioni 7.43. Bajeti ambayo inaishia mwaka huu, kwa kutambua umuhimu wa TARI kama kituo cha utafiti, tumeongezea mpaka imefika shilingi bilioni 11.67. Lakini sasa hivi tumejiandaa pia kuanza kuwatrain wataalamu wetu, kuwapeleka maeneo ambako wanazalisha kwa tija, wakajifunze, warudishe utaalamu hapa nchini. Haiwezi kuwa anasa kumchukua mtaalamu kumpeleka Western Cape, South Africa, akaenda kujifunza uzalishaji wa tija, akarudi kuja kuirudisha hiyo elimu hapa. Ina manufaa makubwa sana. Mimi na Mheshimiwa Waziri tumechoka na hatutarudia tena kauli ya kuilinganisha nchi yetu na nchi zingine, kwamba mkulima wa nchi fulani akilima ekari moja anapata magunia 20, sisi kwetu anapata magunia 3. Sisi ndo tumepewa dhamana hiyo, sasa tuyafanye hayo badala ya mlinganisho, sisi tuyafanye hayo na kwetu apate gunia 20 kwenye ekari moja. Sisi hatutafanya mlinganisho, sababu ndo challenge ambayo tumeipata. Na bahati nzuri sisi wote ni vijana ambao tuko pale wizarani, na bahati nzuri zaidi wote tumetoka katika private sector. Tunakimbia kidogo, wenzetu wa serikali wanapata tabu kidogo na sisi katika baadhi ya maeneo, lakini tumetoka kwenye private sector sisi. Kuna vitu ambavyo ukifuata katika utaratibu wa kawaida wa serikali kule Tunaona kama tunachelewa chelewa kidogo, kwa tuna njia yetu nyingine ya kutekeleza majukumu yetu. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu wameanza kutuelewa. Wameanza kutuelewa, lakini hiyo hasa ndio njia yetu ya utekelezaji wa majukumu katika Wizara ya Kilimo. Tunataka tukimbie zaidi. Sasa katika eneo hili la sayansi, kama nilivyosema, lazima tuzalishe wataalamu wengi zaidi ambao watatusaidia kuja kumfanya mkulima alime kwa tija. Mafanikio yetu makubwa, mafanikio makubwa yatakuwa ni mkulima kwa nguvu anayoitumia kuiweka shambani na muda wake viendane sambamba na kile ambacho atakipata. Watu wengi wameacha kilimo kwa sababu hiyo ya kilimo kutokuwa na tija. Analima eneo kubwa, anatumia gharama kubwa, anachokipata kiendani. Sasa sisi tumejipanga kuhakikisha ya kwamba tunaiboresha TARI, lakini vile vile tunatumia COSTECH na taasisi zingine za serikali kwenye kuhakikisha ya kwamba tunafanya kilimo cha kisayansi cha kumsaidia kijana wa Kitanzania na wakulima wa Tanzania ili waweze kufikia azma na malengo ambayo tumejiwekea. Sasa katika haya ambayo nimeyasema, kumfanya kijana aende shambani, iko mipango ya serikali. Mipango ya serikali ya kumfanya kijana aende shambani. Ya kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza mtashuhudia jambo katika bajeti inayokuja. Sisi tumeamua ya kwamba tutakuja na kitu kinaitwa agricultural parks, ambao ni mfumo wa ulimaji kupitia kitalu, ni block farming wanaita. Tunawakusanya wakulima eneo moja ambao tutakuwa tumelijengea miundombinu, lakini vile vile tunawasaidia kumpata na mnunuzi wa mazao yao, lakini vile vile tutawawezesha katika miundombinu bora ya kuweza kutimiza kilimo hicho. Nikiwa naibu waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, na Mheshimiwa Bashe waziri akiwa naibu waziri wa kilimo, tuliwahi kwenda kumtafuta mfanyabiashara mmoja ambaye anatengeneza juisi nyingi sana hapa nchini. Tukamwambia, sisi tunaona juisi zako nyingi sana hapa nchini, lakini tungependa tuwatafute vijana wa Kitanzania, tuwatengee maeneo, utuambie mbegu unayotumia kuzalisha maembe yako, maembe ambayo unahitaji. Sisi tuongee na watu wa SUA, SUA watusaidie kuzalisha miche. Wakati huo huo utupe assurance ya soko, ili hawa vijana wa kilima soko liwe wewe. Yule mhusika yule kampuni alifurahi kwa hayo mawazo, akaniambia pia tuko tayari kukusaidieni kuchimba mpaka na visima zaidi ya 4, na tutachukua hayo mazao ya vijana kuyaleta kiwandani. Hivi sasa mazao ya kilimo yanachangia zaidi ya 65% katika malighafi za viwanda, na sisi tumejipanga ifikapo mwaka 2025 tuchangie kwa 100%. Na moja kati ya eneo kubwa ambalo tunataka tukalifanya ni la forward and backward linkage, ambao sasa ukitenga maeneo kwa ajili ya vijana ukayawezesha, ukautafutia na mnunuzi, maana yake pale umekamilisha mnyororo mzima wa thamani kutoka shambani mpaka kiwandani. Na katika bajeti inayokuja sisi tumedhamiria kutenga shilingi bilioni 5 kwa ajili ya utekelezaji wa programu hii ambao tunaita Toboa na Kilimo, Building a Better Tomorrow. Tutaisimamia ambako vijana wale ambao wako tayari kufanya shughuli za kilimo tutatafuta maeneo ambao pia kama tutapata ugumu kupata maeneo, tuko tayari kulipa fidia kupata maeneo ya ardhi kwa ajili ya vijana. Na tunamtaka kijana anayetoka chuo kikuu, kijana wa mtaani, sio kwenda kumuonyesha eneo tu, lakini ataonyeshwa eneo ambalo tayari lina miundombinu ya umwagiliaji, kwa maana ya maji yatapatikana na mfumo mzuri wa kuweza kufanya kilimo hicho. Lakini sambamba na hilo pia tutamsaidia na kupata soko la uhakika wa bidhaa ambayo atailima. Hii ni programu ya kwanza ambayo tunaanza nayo mwakani.
Lakini lengo letu ni kufikia eneo kubwa zaidi katika nchi yetu ya Tanzania, kuwahusisha vijana, na tunatumai kupitia programu hii tutagusa vijana wengi sana hapa nchini Tanzania na tutabadilisha pia mitazamo ya vijana wengi kuhusu kilimo. Hivi sasa ndugu zangu, nchi yetu ya Tanzania inatumia kila mwaka shilingi bilioni 474 kuagiza mafuta ya kula kutokana na gap tulionayo. Nchi yetu ya Tanzania ina uwezo wa kuzalisha tani 290,000 za mafuta ambao ni sawasawa na asilimia 45 ya mahitaji yetu yote. Sisi mahitaji ni tani 650,000 kwa mwaka. Kwa tani 400,000 tunaagiza kutoka nje ya nchi. Tunatoa shilingi bilioni 474 kuipeleka nje ya nchi. Tuna export employment. Hii ndio challenge ambayo nilikuwa nataka nimalizie hotuba yangu kwa kuiacha kwako ndugu yangu Francis Caesar katika programu hii na Sebo. Hivi kwa nini msichague eneo moja la kuanza nalo kwenye hii hamasa ambayo mnaisema? Na mimi ningewashauri tuanzie hamasa hii kwenye alizeti. Viwanda vyetu vya alizeti haviwezi kuoperate mwaka mzima kwa sababu vinafanya kazi miezi 4 mpaka 5. Baada ya hapo malighafi yote haipatikani, na tuna kupitia hapo sasa ndiko ambako tunaagiza mafuta nje ya nchi. Moja kati ya kazi kubwa tulionayo mimi na Mheshimiwa Bashe ni kupunguza fedha inayokwenda nje ibaki nchini. Hiyo bilioni 474 tunataka tuendelee kuishusha kila mwaka ibaki nchini. Mtakaweza kutusaidia kubaki nchini pamoja na ninyi wadau. Na bahati nzuri kilimo cha alizeti, ndugu zetu wa TARI wameshafanya utafiti, wametuonyesha maeneo makubwa matatu ambayo ni potential kwa alizeti ni Simiyu, Singida na Dodoma. Bahati nzuri yake nyingine kubwa zaidi, hawa wazalishaji kwa maana wasindikaji, asilimia kubwa kwa sababu ya uhaba wa malighafi hii, kila anayelima manake mnakwenda kuingia kilimo mkataba. Kilimo mkataba utakachokipanda manake na uhakika wa soko na watakuja kuchukua wenyewe soko shambani. Tunao sisi taasisi yetu ya bodi ya mazao mchanganyiko ambao wanaingia mikataba na wakulima kuifuata alizeti hiyo shambani, lakini pia na wasindikaji wengine wengi sana. Hii ni fursa ya kipekee kwa Watanzania, kwa vijana, na hasa katika mfumo ambao tumeupanga pia kuufanya, tutaangalia na mazao haya pia. Sisi kiu yetu kubwa ni kuibakisha hii fedha ibaki nchini ili tuwe tumesaidia kukuza uchumi wa nchi yetu, sio kwa kuagiza mafuta kutoka nje ya nchi, lakini tuibakize fedha ndani, ambayo pia kutumia kubaki kwake ndani maana yake ni kwamba itaacha athari chanya katika uchumi wetu. Kwa nitoe rai kwa vijana ambao wangependa kuingia kwenye kilimo. Sisi kama wizara tuko mlango wazi kwa ajili ya ushauri, na bahati nzuri hiyo ndio jambo langu mimi mwenyewe, na hapa leo nilimleta Lucas makusudi kabisa pamoja na ndugu yangu ya Mohamed Simbano pale. Hawa wamekuwa mfano mzuri sana katika vijana ambao wanafanya kilimo, lakini wako pia na wenzao wanaitwa Sugeko, wako pale Morogoro. Watatusaidia katika kuhamasisha vijana na kuona umuhimu wa kilimo. Kwa ndugu yangu Majizo, mimi ningefurahi nikiona hili kama tukianza basi tuchague eneo moja, maana mmeniomba niwe mlezi wenu na mimi nimekubali kuwa mlezi. Nimekubali kuwa mlezi. Tutafute hilo eneo. Tuanzie hapo, twende tukaache impact hapo. Ni rahisi sana kuona mchango katika eneo hilo kuliko kudili na mambo mengi sana kwa wakati mmoja. You can't be jack of all trades, anasema.
Yaani lazima uchague kitu kimoja. Kwa hiyo katika kile ambao mmeliandaa proposal yenu mtaangalia, lakini mimi ulikuwa ni ushauri wangu huo. Tafute kitu kimoja, tuanze nacho hicho kwanza. Na bahati nzuri mtaalamu wa TARI alizeti ni siku 90 eh? Siku 90. Siku 90 alizeti. Tamani kumuona bidhaa za siku moja huko shambani. Unakuja eh? Kakaangu Jimmy, eh? Natamani kumuona naye yuko shambani siku moja. Niki, sisi tukifanya wengine watakuja, lakini hatufanyi kwa ajili ya kujionesha tu. Yaani sio kama tunafanya kwa ajili ya kujionesha tu, lakini pia tuna jambo kulifanya katika nchi yetu. Halikadhalika katika korosho na maeneo mengine yote tumejipanga kuongeza thamani ya mazao yetu ili tu export ajira kwenda nje ya nchi, kuwapa fursa watu wengine. Kwa hiyo ndio mikakati ambayo tunayo. Lakini moja ya changamoto kubwa sana ya vijana ambao wanaizungumza, napenda kulima, niko tayari kulima, lakini swala la mitaji imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwa taasisi za fedha kuangalia upya masharti ya mikopo ya kilimo ili zifanane na masharti yanayotolewa katika mikopo mingine ya kibiashara. Kwa masharti yaliyopo hivi sasa ya mikopo ya biashara, hakuna mkulima anaweza kukopesheka kirahisi. Masharti yale ni magumu sana kwa mkulima wa kawaida. Kwa kupitia wito wa Mheshimiwa Rais, hivi sasa benki nyingi zimeshusha riba ya kwenye mikopo ya kilimo si zaidi ya 10%, na tunakwenda katika mwelekeo wa single digit. CRDB wameshafanya 9% na wengine wanaendelea, TIB wana 4% na wengine wanaendelea. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanaweza kukopesheka kwenye sekta hii ya kilimo. Kuna sisi pia nataka niondoe hofu hasa wale vijana ambao wanataka kuingia kwenye kilimo, ya kwamba kupitia programu hii ambayo tunaifanya Building a Better Tomorrow, maanake pia tutasaidia katika kuhakikisha kwamba wanaifikia mitaji kiurahisi zaidi katika masharti ambayo yatakuwa nafuu kwao, na hasa ikitegemewa wengi hawana dhamana. Lakini sisi tuna mfumo mzuri ambao hivi sasa tumeendelea kufanyia kazi, ni mfumo wa makubaliano ya utatu, a tripartite agreement. Mkulima, mnunuzi na benki. Kama mimi mkulima na soko la alizeti yangu na mnunuzi yupo, kwa nini benki anihitaji mimi nipeleke hati ya nyumba? Hakuna sababu. Na tumewambia watu wa mabenki hakuna sababu. Chukua mkataba wa mkulima na muuzaji, malipo yapitie kwenye benki yako, fanya marejesho ya mkopo wako. Ni dhamana, ni mkopo, inakuwa ni mkopo against cash flow. Hakuna haja mtu kwenda kuhangaika na hati ya nyumba. Ndiko maeneo mengine watu wamefanikiwa katika utaratibu huo. Kwa na sisi tumezungumza na mabenki na yameanza kufuata utaratibu huo. Baadhi ya maeneo tayari tumeshaanza na utekelezaji ambao imemsaidia mkulima, sababu hakuna haja ya kama mimi na mazao nikiuza napata milioni 30 na nimekuomba mkopo wa milioni 10, hati yangu mimi ya nyumba unaitakia ya nini? Sina, lakini na mazao shambani. Huu ni utaratibu ambao tumeendelea kuzungumza na benki bila kuathiri sheria ya Benki Kuu ya masuala ya mikopo. Ndugu zangu, la mwisho kabisa ambao nitaka nilimalizie ni kurejea tena ya kwamba nimefurahi na kufarijika sana juu ya tukio hili kubwa siku ya leo. Sisi wizarani tulikuwa tumeshaanza mchakato kama ilivyo Safari Channel ya mambo ya utalii, na sisi tunakuja na channel ya kilimo kupitia TBC. Kwa hiyo maana yake ni kwamba TVE Kilimo mkiwa mnafanya shughuli ya uhamasishaji, lakini pia tutaitumia Safari Kilimo Channel kule TBC kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu ya kanuni bora ya kilimo, kwa wakulima wetu, lakini vile vile kuwasaidia kupata elimu ya masuala ya ugani, kwa sababu katika nchi yetu ya Tanzania tuna mahitaji ya maafisa ugani 20,000. Hivi sasa tuna maafisa ugani 6,704 ambao serikali tumeona tumekuwa tukiwapa mafunzo rejea kila mwaka ili waendelee kujinoa na kupata ujuzi zaidi, lakini tunafikiria kwamba hivi sasa lazima tuwasaidie wote kupata usafiri. Kwa kuanzia tutatoa pikipiki 2,000 za kwanza kwa maafisa ugani wote nchi nzima, afu itaendelea na awamu ya pili. Lakini vile vile tutawapa maafisa ugani agrocare scanners na extension kit ambao watakuwa na uwezo akienda kwa mkulima akapima na afya ya udongo kupitia kifaa hicho, ili akienda basi iwe ni full package. Hayo ndio ambayo tutafanya kama wizara, lakini na sisi tunakuja pia na hiyo channel ya kilimo ambayo itasaidiana katika kuhamasisha kazi nzuri ambayo mmeianza. Lakini vile vile nikuhakikishie, kwa sababu ya kwetu bado ipo katika taratibu, hivi sasa eneo letu kubwa litakuwa ni hapa kwenu TVE, na mtaalamu yoyote utakayemtaka kutoka Wizara ya Kilimo atafika kwa wakati ili muweze kupata maudhui ambayo tunaamini kabisa basi itakuwa ni sehemu nzuri ya kuweza kutoa elimu kwa Watanzania.
Mtazamaji, kama ambavyo umeshuhudia, ilikuwa ni uzinduzi wa kipindi cha Kilimo Kwanza, kipindi ambacho kitakuwa kinaruka hapa TVE kuanzia saa 3 kamili usiku siku za Jumapili, na tutakupa muda wa marudio ya kipindi hicho katikati ya wiki. Basi ni kushukuru sana na nikukaribishe tuanze safari hii ya mabadiliko ya kilimo kwako kijana, lakini kwako mkulima, ili tuweze kuona namna ambavyo kilimo kinaweza kikatusaidia katika kukuza uchumi wetu binafsi, kwa maana ya pato la mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kipindi hiki kinamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Anthony Mavunde kwa ukubali ukizindua, lakini wadau mbalimbali ambao umewatazama katika uzinduzi ama kwenye hafla ya uzinduzi wa kipindi hiki, tunawashukuru sana na tunaomba kufanya kazi kwa pamoja ili tulete tija katika kilimo. Mimi ni Scholastica Mazula kwa niaba ya timu nzima ya kipindi cha Kilimo Kwanza, mtayarishaji John Lweja, lakini pia mpiga picha OJ, nikutakia utazamaji mwema na usiku mwema.